Wito wa kukemea matukio ya utekaji umeendelea kutolewa huku vijana kizazi cha Gen Z wakihimizwa kusitisha maandamano yanayotajwa kufanywa Disemba 9, 2025. Wito huo umetolewa Disemba 6, 2025 na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe, Askofu Dr. Benson Bagonza, ambaye pia ameandika kwamba waliopoteza wapendwa wao wanapaswa kupewa miili, huku akishauri Disemba 9 itumike kufanya mazishi kitaifa. Katika andiko lake, Askofu Bagonza amesema, ninanukuu, wafiwa wakabidhiwe miili, majivu, udongo au maji, ili tarehe 9 badala ya maandamano iwe siku ya mazishi kitaifa, ameandika Askofu Bagonza, na ni mwisho wa kunukuu. Amekumbusha jamii kutambua kwamba serikali ni ya wote katika jamii na vijana wa Gen Z ni wa wote katika jamii. Amesema kama ni maandamano yamefanyika, sasa ni wakati wa kuzungumza na kuwajibishana. Ameandika zaidi kwamba, ninanukuu tena, serikali ni yetu na Gen Z ni wetu. Tumeshaandamana, sasa tuzungumze, tuwajibishane, vyeo vyetu viwe vidogo kuliko taifa letu, ameandika Askofu Bagonza, na ni mwisho wa kunukuu. Ameongeza kuwa inapaswa kukumbukwa kuwa malalamiko yote yaliyopo si mapya, yamekuwapo miaka yote na maandamano hayakutokea. Aidha, Askofu Bagonza amewataka vijana kutambua kwamba balozi zote na mataifa mbalimbali duniani tayari yameandamana hata kabla ya tarehe 9 kwa kulaani kilichotokea Tanzania Oktoba 29 mwaka huu, na amesema mashirika kadhaa kimataifa yameandamana kwa kuchukua hatua mbalimbali.